Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud amesema sheria ya uchaguzi ya kupiga kura ya mapema lazima ifutwe kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili kujenga misingi ya kweli ya demokrasia. Ameyasema hayo wakati akihutubia mkutano wa hadhara wa chama hicho uliofanyika uwanja wa Jadida, jimbo la Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Nilisema Makunduchi na nasema leo Wete Jadida, hapa hatutofanya uchaguzi, sio wa siku mbili, hata siku moja na robo. Tumefahamiana? Kasema mwenyekiti, lakini mimi nawaahidi mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo, hatutofanya uchaguzi hata wa siku moja na robo. Wawe na jeshi, wawe na polisi, wawe na mgambo, wawe na nani, hapa katika nchi hii kwa uchaguzi hautofanyika. Utafanyika uchaguzi wa siku moja, hata uchaguzi wa siku moja na robo hautofanyika. Kama anataka uchaguzi, twende kwenye uchaguzi. Tunachosema na tunarudia na tutaendelea kurudia, ujinga huu sasa basi. Umefika pahala unaendesha nchi hii kwa dhulma, unaendesha nchi hii kwa kuwanyang'anya watu haki zao. Mimi niwaulize ndugu zangu Wawete, niwaulize, hivi kweli mtu ambaye aliingia madarakani kwa wizi, kwa kuua watu, kwa kuhujumu watu, kwa kudhulumu watu, na hajawahi hata siku moja kusimama hadharani akasikitika, akalani kilichotokea, akaonesha kwamba yeye kwa kweli kinamuumiza kilichotokea 2020. Leo anapanga tena mipango ya wizi, mipango ya hiba. Huyu kweli hivi wewe uwe CCM, uwe chama gani, uwe Chadema, uwe Chasusu, uwe chama gani? Mimi nawauliza, hivi kweli mtu anayetaka kuitumikia nchi anamuogopa anayetaka kwenda kumtumikia? Mmesikia wapi mambo hayo? Kama unataka kutumikia nchi, kwa nini ufanye riba?
Naye makamu mwenyekiti wa chama hicho Ismaili Jussa amesema viongozi na wanachama wa chama hicho wamehitimu siasa kutoka kwa mwanasiasa mkongwe marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Kama ulidhani utawahadaa Wazanzibari, ukadhani utapita kwenye vibla vya misikiti kutia udhu usokaa mikononi saa zote, tunaambia Wazanzibari, sisi tulihitimu kwa maalimu wa siasa, hatudanganyiki. Kwa hivyo khiana unaoifanya, mimi naamini nikisimama Wete hapa naisemea Zanzibar yote, Unguja na Pemba, tunakwambia wananchi wa Zanzibar utawaona kwenye kisanduku cha kura Oktoba 2025. Bwana mdogo alipokuja Wete baada ya kudhulumu haki za watu, akakaa madarakani kwa kukanyaga damu za watu. Kwa kauli ya Maalim Seif ile, watu waliokuwa wakimheshimu, msikiti ule ule wa Mwitani ambao alikuja kusali wakati wa kampeni akawa hana mtu, akaja baada ya kauli ya Maalim Seif, mnakumbuka umma ambao ulimiminika. Lakini kama si muungwana huwezi kuulipa ungwana. Miaka minne leo baada ya kazi aliyofanya Maalim Seif, tulichokishuhudia kwa bwana mdogo ni khiana dhidi ya Maalim Seif na wote sisi ambao tulimkabidhi mali yetu Maalim Seif afanye makubaliano yake. Sasa tunamwambia bwana mdogo, ulidhani miaka mitano mingi sana imemalizika, na wewe tunakumaliza mwakani Oktoba 2025.
Makamu mwenyekiti wa vijana wa chama hicho taifa Nasoro Maharun amesema kwamba siasa zitakiwa kujibiwa kwa hoja na sio kutumia mabavu, hasa kwenye kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwakani.
Kama wao ni wababe,
Na wamejenga majengo mengi, wanajenga magorofa, wanafanya wanachokifanya. Waweke silaha chini, tubishane kwa hoja. Wasiwe watu wa kutegemea silaha na vikosi vya SMZ. Tunaelewa kwamba kuna vijana wengi wanaowaingiza katika vikosi vya SMZ na wanawaahidi eti watawapa mshahara mnono watakapolifanikisha Oktoba 25. Lakini kwa sasa hivi alikuja akazungumza mwenyekiti hapa wa mkoa, hakuna kinachofanyika na CCM hawana uwezo wa kutoa ajira. Kama wameshindwa kutoa ajira kwa zaidi ya miaka 40 kwa vijana, watawezaje kutoa ajira kwa mwaka mmoja au miaka miwili? CCM wameshindwa kuyatekeleza matakwa ya Wazanzibari. Ni wakati wa sasa kutuachilia sisi ACT Wazalendo tulipeleke gurudumu hili, tulifikishe pale Wazanzibari wanapostahiki.
Chama cha ACT Wazalendo kimezindua rasmi mikutano ya hadhara jimbo kwa jimbo kisiwani Pemba, huku wakitumia muda mwingi kulalamika kuhusu kukwama kwa makubaliano yaliyokuwa yamefikiwa katika maridhiano kabla ya kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar mwaka 2020.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.